Tumesalimiana na nimesikia changamoto zenu. Changamoto kubwa ni barabara. Sasa barabara zina mafungu mawili. Kuna zile za TANROADS zinazounganisha wilaya na wilaya, kama ile ambayo mbunge ameisema itatokea Arusha huko. Lakini hizi nyingine ndogo ndogo mlizozisema ni za TARURA. Na kwa bahati nzuri tumeongeza fedha nzuri sana kwenye TARURA. Kwa hiyo niombe halmashauri ipange vizuri, iweke mambo yake kwa umuhimu na watuambie lipi lianze, lipi lifuatie, ili nasi tuweze kujipanga kifedha namna hiyo. Kwa hiyo kwenye barabara, lengo letu barabara zote ambazo zinatoa chakula kushusha huku kwenye masoko, tunakwenda kuziweka kwenye kiwango cha changarawe. Tunakwenda kuziweka zipitike mwaka mzima, misimu yote. Kwa hiyo kwenye barabara tunalichukua na tunaona halmashauri mtuletee kwa umuhimu wake, tujue tunakwenda vipi. Lakini tatizo jingine ambalo ninalo hapa, madai ya malimbikizo ya mishahara wafanyakazi waliokuwa wa shamba la maua la Loliondo na Mount Meru. Hii tutakwenda kuishughulikia kwa sababu tulishapewa. Nadhani changamoto kubwa hapa ni barabara ndio iliyojitokeza, lakini pia niseme soko la Tengeru. Soko hili ni kubwa, si kubwa kwa ukubwa wake, ni kubwa kwa kazi zake. Soko hili linahudumia watu wengi sana, lakini hali ya soko kwa kweli hairidhishi. Ni kweli Halmashauri na mkuu wa wilaya pamoja na bwana mbunge, niwatake kaeni kitako, angalieni jinsi ya kuliboresha soko la Tengeru. Mkisha kuona mtaliboreshaje, tunaomba na sisi tuleteeni, tuone nasi tutachangia nini katika uboreshaji wa soko la Tengeru. Lakini kwa kweli soko lile la Tengeru ndilo linaleta sifa ya Tengeru. Sasa likikaa kwenye hali iliyo sasa hivi, ile sifa inaondoka. Kwa hiyo mimi ningependa sana siku nikisema naenda Tengeru nikaangalie soko, soko liko kwenye hali nzuri. Ndugu zangu, mengine tutaendelea kujitahidi kuhangaika huku na kule ili tuyafanyie au tuyatafutie ufumbuzi wake. Maji tumeanza, ngoja mradi utekelezwe, tuone utakapofikia. Kama hazikutosha tutaleta kumalizia ili maji yapatikane kwa kawaida na wananchi wote waondokane na shida ya maji. Mambo mengine, vituo vya afya, amesema hapa diwani kwamba fedha ziko njiani zinakuja ili kumalizia au kufanya ukarabati hospitali ya wilaya Mount Meru, lakini pia kwa yale maeneo ya mbali ambayo hayana vituo kwenda kupeleka vituo vya afya. Kwa ujumla niseme serikali yenu iko hapa kutumikia wananchi. Tutajitahidi kufanya kila tunaloweza huduma za wananchi ziweze kupatikana. Hatutafurahi kuona tunapita pahali wananchi wanaendelea kulalamikia kero za miaka 60 toka tupate uhuru. Mwaka huu tunafikia mwaka wa 60. Kwa hiyo bado kuendelea kulalamika na kero za huduma za afya, elimu, sijui mambo gani, tunataka kuyamaliza hayo. Hayaishi kwa sababu watu wanazaliwa kila siku, lakini kwa kiasi kikubwa tupunguze, tuende na ulimwengu unavyokwenda. Kwa ndugu zangu, sisi tumejidhatiti kuleta maendeleo kwenu, tunaomba na nyinyi mtusaidie, mshirikiane na serikali yenu kuleta maendeleo kwenu.
Msaada kutoka kwenu ni kulipa kodi. Pale unapofanyia kazi ukiambiwa lipa kodi, lipa kodi. Kodi ile tunayoikusanya ndio tunayofanyia maendeleo, na kama mlivyoona haitoshi, tunahangaika kutafuta mikopo yenye unafuu ili shida za wananchi ziende tuzifanyie kazi haraka, na tutaendelea kutafuta mikopo na hiyo. Kwa hiyo mnapolipa kodi tunarudisha kwenye mikopo tunayochukua ambayo inakuja kwenu wananchi. Nasi upande wetu mikopo tutakayoichukua tutawaambia wananchi tumechukua mkopo gani, unakwenda kwenye maeneo haya na haya na haya, ili muelewe. Na tunaposema lipa kodi, muelewe kwamba tuna mzigo wa mikopo ya kurudisha, tuna madeni ya kurudisha, nanyi mtaona umuhimu wa kulipa kodi. Naomba tusaidiane, tusaidieni na sisi tuwasaidie. Tengeru mpo? Vijana mpo? Kina mama mpo? Na baba ee. Aya, naomba mniruhusu sasa. Niombe Mungu awabariki. Aya, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Naomba mniruhusu sasa. Mafuta nini? Ah, okay, sawa sawa. Mafuta ya kupika. Aya, nimesikia. Aya, nimesikia. Nakwenda kulishughulikia. Aya, mimi nimesikia. Tengeru oye! Hawa kina dada walipokuwa wanalalamika na mafuta ya kupika, nimesikia wanatupiga. Nataka kuwauliza wanawapiga nani? Ingekuwa wanaume mnawapiga, wewe mngenijua. Tengeru oye! Aya, Mungu atubariki. Asanteni sana. Aya, asante kwa elimu. Asante sana.